Yes, mtazamaji wa One Step Media TZ, baada ya jana klabu ya Dar Young African, timu ya wananchi, mabingwa mara 27 wa ligi kuu soka Tanzania bara, kuweza kumtambulisha aliyekuwa msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kipindi kilichopita, ambaye si mwingine ni Haji Sunday Manara De La Boss, au mwenyewe alikuwa anajiita Bugatti. Lakini jana tumeweza kushuhudia Dar Young African wameweza kumtambulisha kama msemaji wao mpya, huku tukimwacha Hassan Bumbuli pamoja na Antonio Nugaz wao wakibaki katika nafasi zao nyingine. Lakini hapa tunakuja kuzungumza na baadhi tu ya mashabiki wa timu hizi mbili. Je, kuondoka kwa Haji Sunday Manara nini kuna kitu chochote ambacho kitaathirika ndani ya klabu ya Simba? Na wao mashabiki wa Yanga wanazungumziaje ujio wa Haji Sunday Manara? Kwa sababu kipindi akiwa Simba alikuwa ni mtu wa kuwakera sana, na walikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamchukia ni Haji Sunday Manara. Lakini leo wamempokeaje ama wanazungumziaje ujio wake? Moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na mashabiki hawa kindakindaki wa vilabu hivi viwili. E bana, mambo vipi?
Mambo safi.
E bana, kwa majina yako mtazamaji wa One Step Media TZ angependa kufahamu, kisha tuweze kuzungumza moja kwa moja kuhusiana na tukio la Haji Sunday Manara jana kutambulishwa na klabu ya Dar Young African, timu ya wananchi.
Kwa majina naitwa Chidi Mbongo. Mimi ujio wa Haji Manara kwa Yanga nafikiri utakuwa ni vizuri, nimeupendelea kwa sababu kama ameondoka na watu, amekuja kwenye watu na yeye ni mwananchi, nafikiri kwa haja kwa wananchi yupo sehemu sahihi. Kwangu mimi naona kwa sababu klabu inapokea mwanachama yoyote. Kwa hiyo kuja mwanachama, hata wewe mtangazaji unaruhusiwa kuja klabuni kwetu, kwa sababu Yanga ni nyumbani kwao, hajatoka polini yule, katika Yanga ni nyumbani kwao. Naamini yupo nyumbani kwa sababu Yanga ni nyumbani kwao.
Kiukweli hii ni baraka, lazima tunyooshe mikono miwili kuipokea. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa maana kazi anayefanya yule jamaa, anafanya kazi kuliko punda, kutokana na uhamasishaji, ushawishi, kutengeneza baadhi ya vitu, watu kuamini. Kwa hiyo ni mtu sahihi kweli, ni mtu mzuri, tunamkubali sana na tunamkaribisha aendelee kuja. Yani ni mtu wa biashara, hiyo ni mambo ya kibiashara. Wameelewana, wamekaa na mikataba, wamekubaliana, mambo ndio maana yamekuwa hivyo. Kauli mbiu yake ile anakwambia wa in da, kwa maana yani vita ndani ya daa. Wanaposikia wapinzani vitu kama hivyo na uhamasishaji, wakaangalia wakaona mashabiki wanavyokuwa na ile hamasa, wao pia lazima waingie uoga. Kwa hiyo ile inasaidia. Kwa upande wenu mimi naona kidogo kile kitu kitapungua, kwa sababu sijaona mtu mwingine kama Manara.
Bana, hao ni mashabiki wa Dar Young African, timu ya wananchi, mabingwa mara 27 wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambao wao wanasema wamempokea kwa mikono miwili Haji Sunday Manara De La Boss aka Bugatti. Lakini sasa hivi sijui atakuja na jina gani, kwa sababu majina haya alikuwa akiyatumia kipindi akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa tumetoka Jangwani, tunakwenda mtaa wa Msimbazi kwenda kukutana na wanyama wenyewe wenye Simba yao. Nini ambacho wanakwenda kuzungumza baada ya aliyekuwa kipenzi chao, msemaji wao, mhamasishaji mkuu Haji Sunday Manara kuondoka, na jana rasmi ametangazwa ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Bana, karibu, jitambulishe kwa majina.
Bwana asante. Kwa majina naitwa Mudi Mazola. Kupungua kupo, hatukatai, lakini yeye ni mwanakwenda zake. Wana Simba bado tuko happy na tuna furaha zetu. Tunachoangalia sasa sisi Simba yetu inaendeleaje, wachezaji wako kwenye hali gani, ndio kinachofanyika sasa hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kwa ubinafsi, siwezi kuendelea kuangalia mambo ya Haji Manara kasema nini au shughuli za Yanga zinasemaje. Nilichoelekeza nguvu zangu ni kuangalia timu yangu. Kila pakicha naangalia timu yangu, nini kimefanyika, wapi kuna matatizo, wapi kizibwe, ndio ninachofuatilia sasa hivi. Pesa ndio nguvu kubwa katika sehemu yoyote ile. Ingekuwa pesa imeondoka pale, ndo tungekuwa na hofu, kwa sababu tungeshindwa kununua wachezaji wazuri, kulipa wachezaji kwa wakati, viongozi kulipwa kwa wakati, hilo lingekuwa effect kubwa. Lakini kama athari zipo upande wa uhamasishaji, lakini hilo sio kubwa sana. Muda wote anaweza katokea hata mhamasishaji mwingine akaja pale, ingawa hatoziba pengo la Haji Manara.
Bana, kwa majina mimi naitwa Mshenga the Host. Mimi ni mshabiki wa mpira wa miguu lakini pia ni shabiki wa mnyama Simba Sports Club. Nikizungumzia mpira wa miguu na maana kwamba mpira wote kwa ujumla, timu zote, vilabu vyote, lakini sana sana Simba Sports Club. Ni mara chache sana kuona hawa spokesman wakiwa maarufu. Mara nyingi tumezoea kuona walimu wakiwa maarufu lakini pia na wachezaji.
Na wanapoondoka walimu, wanapoondoka na wachezaji katika vilabu ambavyo vina mafanikio, effect huwa zinajitokeza. Lakini imetokea kwa Afrika Mashariki, hususan Tanzania, kupata msemaji ambaye amejibebea umaarufu na sifa nyingi. Kwa hiyo kama amelifanya hilo kwa weledi wake, basi atakapoondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima effect zake zitajitokeza. Tangu hapa alizungumza kwamba ukiwa na pesa unaweza kufanya kila kitu. At the same time, pesa haiwezi fanya kila kitu. Yaani unaweza ukawa na pesa, nikitolea tu mfano mdogo, unaweza ukawa na 2,000 let's say, unataka kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, huwezi ukaiweka chini ile hela ukaipanda ukaenda. Ni lazima utafute kipando ambacho kipando unatoa ile pesa yako ndo unafika, iwe ni punda, iwe ni pikipiki, iwe ni gari, lakini pesa yenyewe haiwezi kukutoa kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo club ya Simba ni club kubwa, kila mtu anajua. Club ya Yanga ni club kubwa, lakini huo ukubwa wao umetengenezwa na watu. Kwa hiyo huwezi kupata ukubwa wa kitu bila watu. Kwa hiyo kama Manara ameondoka katika sehemu yake, kiukweli, tuseme ukweli, tusio wanafiki, hamasa ya klabu ya Simba kwa sasa imepungua, ni kwamba bado. Kwa hiyo ili Simba iweze kusustain, mashabiki wakae kwenye level yao, viongozi wasiwe na pressure, ni kuto kukompea. Yaani sasa hivi hakuna tabu ambayo mashabiki wa Simba tutaipata ama wataipata kukompea Ezekiel na Haji Manara. Ni vitu viwili different. Unapomzungumzia De La Boss, unapomzungumzia Bugati, ni mtu ambaye ni wa tofauti. Mimi nikwambie, asilimia kubwa ya waandishi wa habari ambao wanafanya habari za michezo, vipindi vya michezo, wamekuwa inspired kutaka kuwa wasemaji wa vilabu baada ya kumuona Bugati anafanya kitu kwa namna moja ama nyingine. Tuombee Yanga ashinde, alafu tuone je, Eze ataweza kupokea mikuki kutoka kwa Bugati? Alafu tutakuja kuulizana tena.
Bana, nilikuwa nazungumza na mashabiki wa vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga kuhusiana na Haji Sunday Manara kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club na jana kutambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Da Yanga African, timu ya wananchi. Bana, nikukumbushe tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya One Step Media TZ ili uendelee kupata update zote zinazoendelea katika masuala yote ya kiuchumi, michezo, burudani na mambo mengine mengi. Langu jina ni Hassan Mwana wa Mtopa, nyuma ya kamera amesimama Yusuf Mohamed, unaweza kumuita Y the MC, bila kumsahau Michael Mtanzania.